Wanawake wa jimbo la Segerea na wananchi kwa ujumla wa jimbo la Segerea wamechoshwa kwa 100% na utawala wa CCM. Na kwa sababu hiyo, kwanza mimi nafahamu na kwenda kushinda, kwa sababu wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Nikienda kushinda na nafahamu na kwenda kushinda, wananchi wangu wa jimbo la Segerea hususan akina mama, kwanza wategemee mabadiliko, wategemee uongozi ambao umeambatana na upendo wa kweli. Lakini kazi moja nakwenda kuifanya ikiwa nitakwenda kushinda jimbo hili la Segerea, kipaumbele changu cha kwanza ni kuwatanguliza wanawake, watoto, vijana na wenye ulemavu, kuwatanguliza katika kuangalia maslahi yao na kuyasemea maslahi yao katika jimbo langu la Segerea.
Kwanza tunaweza kusema ndo umekuja kwenye jimbo ambalo unaenda kugombea, na tunafahamu mbunge aliyepo madarakani ni Bona ambaye ameshamaliza tuseme muda wake, anatetea ubunge wake. Tunafahamu yeye mwenyewe tayari ameshaweka mizizi, wewe ndo unakuja hapa. Pengine sasa kwa namna gani umejipanga wewe kama wewe kukabiliana ili hao wananchi ambao wamejitokeza siku ya leo uweze kuhakikisha kwamba hawatoki upande wako?
Kwanza kabisa umesema kwamba mheshimiwa mbunge aliyekuwepo kwenye jimbo hili alikwisha kuweka mizizi. Mmesema sasa mizizi hiyo ambayo alikwisha kuiweka leo mmejionea wenyewe kama waandishi wa habari, mizizi yote ni kwamba imekauka. Ni lini ambapo mliwahi kuiona CCM jimbo la Segerea imewakusanya kina mama wenye nia moja ambao kuanzia asubuhi mpaka muda huu wapo wakisema wako tayari kuipiga kura ya ukombozi? Kwa maana nyingine, akina mama hawa tayari nimesema wamekwisha kuamua kwamba wanakwenda pamoja na mimi. Kama mnavyoona tisheti zetu zimeandikwa, wamesema sisi tunakuvusha. Wako tayari kwenda kunivusha. Mizizi ya CCM kwenye jimbo la Segerea, mizizi hiyo tayari imekaushwa. Wanawake ndio nguvu inayoleta maendeleo, na wanawake hawa ndio mmewaona hapa leo wanasema wanakwenda na CHAUMMA, lakini wanakwenda kuhakikisha Agnesta Lambert Kaiza anakuwa mbunge wa jimbo la Segerea. Hili nikaende kusemea changamoto zao ambazo au hazisikiki kabisa katika vyombo vya maamuzi.
Moja ya changamoto ambazo zinalikabili taifa ni watu kutojitokeza kupiga kura, hasa vijana.
Yes.
Wewe unajinasibu na kundi kubwa la vijana, lakini hawapigi kura, unawaambia nini?
Kwanza kabisa hatupasi kwenda kwa kuangalia yaliyotokea juzi, tunaangalia yaliyotokea sasa. Hamasa mlioiona hapa, wanawake waliokuja hapa wengine ni vijana, basi watu wazima, wamekuja na vichinjio tayari wakionyesha kwamba wanakwenda kupiga kura. Jambo ambalo tumeligundua au ambalo nimeligundua, walikuwa waendi kupiga kura kwa sababu hawataki kuongozwa na CCM. Wamenipata mimi ambaye nimesema tutakwenda kupambana kwanza kuhakikisha tunatangazwa. Na ninyi nawaambia waheshimiwa wanahabari, jimbo hili la Segerea kupitia nguvu hii mlioiona tunakwenda kushinda, lakini tunakwenda kutangazwa no matter what, tunakwenda kutangazwa. Kwa hiyo vijana na kina mama kwa ujumla wamehamasika kwa sababu wameona nina nguvu, nina utayari, nina ujasiri wa kusimama kuhakikisha tunashinda kwenye jimbo la Segerea. Na niseme ni kwa mara ya kwanza sasa hata ninyi waandishi wa habari mwende mkaieleze dunia, mkautangazie umma kwamba jimbo la Segerea wanawake, vijana na hata wazee sasa wameamka, wanataka kuiondoa CCM madarakani.
Hello, asante.
Watoe mashaka wale wanaosema pengine mnafanya maigizo, wanasema CHAUMMA pengine wanafanya maigizo, huenda wakawa ni CCMC, huenda CCM, hawa CHAUMMA wanawanunua watu.
Ninawaomba waratibu wa Bonyokwa hapa jukwani, waratibu wa Kimanga hapa, waratibu wa Minazi Mirefu nadhani wamepewa utaratibu kule.
Watoe shaka watu wanaosema porojo hizo kwenye mitandao ya kijamii.
Kwanza naomba nikwambie, wananchi wa jimbo la Segerea wanaujua ukweli, wanajua wazi kwamba huu ni uongo, na ninyi wenyewe waandishi wa habari mnajua kwamba ni uongo.
Nisikilizeni sasa, natoa utaratibu sawa sawa, eh? Natoa utaratibu ili muweze kuonana, kwa sababu nikisema ninyi hapa hamwezi mkakaa makundi yote hapa, yaani lazima muwe mafungu mafungu ili muweze kuwekana sawa sawa sawa.
Hiki ni chama cha ukombozi, sawa sawa, kwamba ni CCMB. Hizo ni propaganda ambazo mtu yoyote anaweza akazitumia. Mimi ninachokifahamu, CHAUMMA ni chama cha ukombozi, ni chama cha upinzani, na ndio maana ninyi wenyewe mnaona hizi hekaheka za ndani ya jimbo la Segerea tunapambana, lakini unaona namna ambavyo hata vyombo vya dola na kadhalika vinatafuta namna ya kutubana.
Sasa watu wa Bonyokwa wasogee huko. Watu wa Bonyokwa wako wapi? Haya, Wabonyokwa wakae hapa, watu wa Bonyokwa sawa.
Swala la CCMB, mimi na jimbo la Segerea na CHAUMMA kiujumla alituhusu, ila ni propaganda ya kutaka kurudisha mabadiliko ya kweli nyuma.
Minazi Mirefu wako wapi? Wanyoshe mikono. Minazi Mirefu. Haya basi, watu wa Minazi Mirefu kakaeni pale mwisho wa darasa, mratibu wenu anakuja pale mwisho kabisa kwenye
Hatuko tayari, tunakwenda kusonga mbele kama wana mageuzi ya kweli.
Asante.
darasa lile.